Kama ni mara yako ya kwanza unatembelea chaneli yetu ya Top 5 Media, tunakuomba ubonyeze neno subscribe, kisha kwa chini itatokea alama ya kengele. Tunakuomba ubonyeze kengele hiyo ili uwe wa kwanza kupokea taarifa katika chaneli yetu. Asante.
Mchezo mkubwa wa mkondo wa pili wa robofainali wa ligi ya mabingwa barani Afrika ambao unasubiriwa na wadau wengi wa soka nchini Tanzania, Afrika Kusini, Afrika Mashariki, Afrika na dunia nzima kwa ujumla. Basi ni mchezo mkubwa ambapo mchezo huu utakwenda kuikutanisha klabu ya soka ya Yanga Sports Club dhidi ya kikosi cha timu ya soka ya Mamelodi Sundowns kutokea pale Afrika Kusini. Fahamu kwa upande mwingine, mchezo huu kwa mujibu wa ratiba unatarajiwa kuchezwa siku ya Ijumaa ya tarehe 5 ya mwezi wa 4 mwaka 2024 majira ya saa 3 usiku pale Afrika Kusini. Tunaona kwa upande mwingine maandalizi kwa upande wa kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club yanakwenda vizuri. Maandalizi kwa upande wa Mamelodi Sundowns yanakwenda vizuri. Sasa fahamu, siku ya leo mapema asubuhi kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kiliweza kuanza safari kutoka nchini Tanzania kuelekea pale Afrika Kusini kwa ajili ya kwenda kukipiga na Mamelodi Sundowns. Na hatimaye muda huu tunavyoongea, kikosi cha timu ya soka ya Yanga Sports Club kimeweza kufika salama salmini katika ardhi ya Afrika Kusini, na tunashuhudia kwa upande mwingine kikosi hiki kimeshukia katika jiji la Johannesburg pale Afrika Kusini. Na tunaona mapokezi kwa upande wa kikosi hiki yalikuwa bomba sana, kwa sababu tayari klabu ya soka ya Yanga Sports Club walishatuma scouting ambayo kwa upande mwingine ilienda kuandaa mazingira pindi ambapo kikosi kitakapowasili basi kiweze kupokelewa vizuri. Sasa fahamu kwa upande mwingine, mara baada ya kikosi hiki kuwasili pale katika uwanja wa kimataifa wa ndege wa pale nchini Afrika Kusini, basi kwa upande mwingine tunaona klabu ya soka ya Mamelodi Sundowns na wao pia tayari walishatuma mashushushu kwa ajili ya kwenda kukiangalia kikosi hiki kimewasili vipi pale nchini Afrika Kusini. Lakini kwa upande mwingine kikosi hiki kiliweza kutuma basi kwa ajili ya kuwapokea Yanga, kwa sababu lazima mwenyeji amwandalie mgeni basi. Lakini basi hilo Yanga Sports Club wameweza kuligomea na kupanda basi lao ambalo tayari lilikuwa limeshaandaliwa na mascouting yao. Tunakujuza tu Yanga Sports Club wameweza kusafiri wakiwa full mkoko pale Afrika Kusini, kwa sababu wamekwenda na kikosi chote, kikosi chenye wachezaji 26. Kwa haraka haraka ngoja tukutajie kikosi cha Yanga ambacho kimeweza kuelekea pale Afrika Kusini. Magolikipa ambao wameweza kwenda ni magolikipa watatu, yani Djigui Diarra, screen protector huyu, Abu Twalib Msheri, Metacha Mnata. Mabeki ambao wameweza kwenda ni mabeki wa 8. Hapa tukienda kumwongelea Bakari Nondo Mwamnyeto, Ibrahimu Hamadi Bacca, Dickson Job, ya Otoula Koas, Nickson Kibabage, Joyce Lomalisa Mutambala, Gift Fred na Nixon Clement, na mchezaji mwingine ni Kibwana Shomari. Lakini kwa upande wa wachezaji ambao wanacheza eneo la katikati wamekwenda sita, yani Khalid Aucho, Zawadi Mauya, Salumu Abubakar Ishwaboy, Jonas Mkude, Mudathir Yahya Abbas na Max Nzengeli mpia. Lakini viungo washambuliaji ambao wameweza kwenda ni sita pia. Hapa tukienda kumuongelea Pacome Peodoh Zouzoua, Stephane Aziz Ki, Augustine Okrah, Mailasle Makudubela Skudu, Farid Mussa Maliki, Dennis Nkane. Kwa upande wa strikers, Yanga wamekwenda mastrika watatu, Clement Mzize, Joseph Guede na Kennedy Musonda. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club wamewasili Afrika Kusini wakiwa full mkoko, full squad, hakuna mchezaji ambaye ameweza kuachwa katika ardhi ya Tanzania. Na faida ambayo Yanga wanaipata ni kwamba Mailasle Makudubela Skudu anaifahamu vizuri klabu ya soka ya Masandawana na eneo la pale Afrika Kusini. Kwa hiyo itakuwa ni rahisi kwa klabu ya soka ya Yanga kuweza kuonyeshwa mazingira mazuri na mchezaji huyu Mailasle Makudubela Skudu, bila kusahau kocha wa klabu ya soka Yanga hapa tukienda kumwongelea Miguel Gamondi, naye pia amewahi kuifundisha Mamelodi Sundowns. Kwa hiyo tunaona Yanga Sports Club wameweza kufika salama salmini na wameweza kuzipangua zile figisu za hapa na pale ambazo zingeweza kujitokeza kwa klabu ya soka hii mara baada ya kuwasili pale Afrika Kusini. Bwana, kama ni Mtanzania umeweza kufurahishwa na Yanga kufika salama salmini katika ardhi ya Afrika Kusini, like video yetu kisha ombea dua lako hapo klabu ya soka ya Yanga unaitakia ushindi wa goli ngapi pale Afrika ya Kusini.